Tumefanya na tumeamua kwa pamoja, sio jambo langu peke yangu, uongozi wa serikali, chama na serikali, lakini pia viongozi wote, hadi wakiwepo viongozi wetu kwenye ngazi ya kata, wenye viti, makatibu na kadhalika, lakini pia vijana na wananchi wa jimbo la Shinyanga walitamani sana kuona tunakuwa na mashindano ambayo yataamsha vipaji vyetu, lakini pia yataamsha hali ya kufahamiana, kutambuana, lakini pia kushirikiana kwa ukubwa na ukaribu zaidi. Sasa mashindano haya kama unavyoyaona ni ya tofauti, na pengine tunaweza tukasema, sisemi mimi lakini na nukuu mwenyekiti kwamba ya kipekee. Kwa nini? Kwa sababu kadri tunavyoenda sasa pamoja na kamati hizi, lakini bado kama kuna michezo inayobuniwa na kufikiriwa na kamati bado ina nafasi ya kuingia pia kama itaendana na ratiba. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunataka ijumuishe watu walio wengi zaidi, wake kwa waume, vijana kwa wazee, watoto na kadhalika, wote washiriki, kwa sababu sisi wote ni Wanashinyanga. Ajenda zetu na dhima kuu ni nini? Imeelezwa vizuri na mwenyekiti, sitaki kurudia, lakini nataka tu kusema tu kama nabahatisha, lakini mengi yameeleza mwenyekiti na katibu. Ni kuhakikisha kwanza tunakuwa na mashindano bora katika ukanda wetu, ikiwezekana ukanda ya Ziwa na maeneo mengine, ili tuweze kupata washiriki kwanza walio bora, pili wenye ushindani, tatu ambao watatujengea, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni heshima, michezo inatangaza taifa, lakini pia itatangaza Shinyanga yetu. Kwa msingi hiyo hiyo ambayo hadi ndugu zetu wa shirikisho la soka hapa mkoa wamekuwa wakisimamia kwa miaka mingi. Mnafahamu tuna timu yetu ya Stand United. Timu nyingi katika maeneo mengi wazawa hawapo, na sababu kubwa ni nini? Ni kwa sababu hatuviibui vipaji kutoka chini huko. Tuna waigizaji leo kwenye Magic Bongo sijui, si ndio? Maisha Plus. Lakini Washinyanga wamebaki kuwepo pale dada Joan, si ndio? Ambaye naye tunatamani aje siku ya ufunguzi na nimezungumza naye. Marehemu Kanumba mnakumbuka ametoka kijana wa nyumbani hapa. Wasanii wetu wengi waliokuwepo Bongo Flava kina Nura na kina nani wapo, si ndio? Na wengine wengi. Sasa tunataka kuibua vipaji na kuvichokoza kwenye kila maeneo. Hata kama ni rede, kama inakupeleka mpaka Marekani, tutaenda mpaka Marekani. Kama ni draft, kuna mashindano ya draft kitaifa yanapeleka wapi? Sisi mshindi wetu tutamtafutia fursa aweze kusonga mbele. Kama ni uigizaji, wapo wamefanya mapambano sana kwenye sanaa, kina Neema hapa nafahamu wamefanya kazi kwa sehemu kubwa. Hivi sisi tunaangaliaje? Tutaangalia tu jamani, tujenge barabara na hospitali na zahanati ambazo zipo, kwenye mambo mengine ya fulani vipi, au sio? Tunaona tumetangaza lami, tumepiga hospitali, tumetengeneza mashule, madarasa na kadhalika. Sasa kuna maeneo ambayo yalikuwa bado, ndio maana tumekuja sasa kwa kasi kubwa kuyaangalia hayo maeneo pia. Ilikuwa ni ngumu kwenda na michezo huku lami bado imepelea. Shinyanga niko asilimia 99.5. Hii tano nyingine naenda kumaliza yote tuliyoahidi kupitia CCM, kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi mwenyewe mbunge wenu. Baada ya kilimo mkishaweka jembe kwa pani, si ndio? Mmemaliza, mnasubiri mavuno, si ndio? Mkishavuna, baada ya hapo nini? Kula na kuuza ziada, kugonga ngoma na mikesha, au sio? Walwa na nyama hapo. Sasa wewe umekuwa mkorofi zaidi. Huko mimi sijasema. Si ndio eh? Maisha yanaendelea. Sasa na sisi hapa tumejenga mabarabara na tunakamilisha na mingine.